Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote ambao mko mahali hapa. Chairman wetu wa mission yuko mahali hapa pamoja na wageni tofauti tofauti. Hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha watu wa Mungu katika ibada hii maalum. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ambayo mtu hufanyiwa mara moja na ni muhimu sana, maana ameabudu nasi, maana moyo wake ulikuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ni halali kabisa, hata ingawa ametuacha, mwili wake tuwe nao kushindikiza. Wewe ambaye umejaliwa kuingia siku ya leo, Mungu akubariki mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni wetu, huku nyuma kuna mahali pazuri pa kujisitiri. Ukienda pande huu wa mkono wangu wa kushoto kuna mahali kwa ajili ya wamama na nyote jinsia ya kike, na ukienda upande huu wa mkono wangu wa kulia ni mahali kwa baba na wavulana wote huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jisikie kuwa uko mahali pasawa, usije ukatatizika. Haleluya. Basi tubarikiwe tunapoendelea zaidi katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia ibada hii by saa 6, 6:30 hapo tuwe tutakuwa tumemaliza. Na tukimaliza tunateremka pale nyumbani kwake huyu mama kwa ajili ya kushindikiza mwili pia pale, na wale watu ambao watajaliwa kuwa pale na hawataenda Pingilikani wapate nafasi ya kutazama mwili mara ya mwisho. Alafu tutapoa tu kidogo, hatutakuwa na ibada ya pili pale, tutafanya tu maombi. Alafu mwendo wa saa 9 kuelekea 10, yani jua likiwa limepunga, kutakuwa na msafara sasa kuelekea Pingilikani. Hiyo ndio program ambayo iko huku, na kule Pingilikani kutakuwa na kesha mpaka asubuhi. Asubuhi kuwe na ibada ambayo tunatarajia mwendo ule wa saa 9 tuwe tumeustiri ama tunasitiri mwili wa mama yetu. Nyote mmealikwa kule, sababu huku ndiko ambako ameishi. Sisi ndio tunamjua zaidi ya watu wa Pingilikani. Kwa hivyo tukipatikana kule kwa wingi itakuwa ni vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi, jambo hili linafanyika tu mara moja kwa maisha ya mtu. Si hesabu ya kuwa kuna gharama, si hesabu ya kuwa kuna hili na lile. Mungu akikuajalia, fika pale, kajiunge na wenzako na tusitiri mwili wa mama yetu, kisha itakuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimependa nitangaze hilo na Mungu atubariki sote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana Reverend ni kwa ajili ya matangazo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nakaribisha kwaya kina mama, karibuni na Mungu awabariki mnapoenda kumwimbia Mungu wenu. Karibuni.